Wala yahuddu, wala hahimizi nafsi yake na wala hawahimizi wengine, ala taami lmiskin, juu ya suala la kuwasaidia chakula watu maskini. Yatima anamtesa, anamdhulumu, wayukahiruhu wayadhlimuhu, anamweka chini ya mkandamizo, anakuwa kwenye matatizo, mashaka, na halafu kama ana mali zake anamdhulumu. Wala yutihi haqahu, wala hampi haki yake. Ziko haki zimeainishwa za kumsaidia, kumtendea mtoto yatima. Huyu mwenye nguvu huyu hazitekelezi haki za mtoto yatima. Wala yahudhu ala taami lmiskin, yani la yahuthu ala itami lmiskin, halimshughulishi yeye, halipi kipaumbele suala la kuwasaidia chakula watu maskini, kuwawezesha na wao wale kama wanavyokula wengine. Ili suala kwake halimshughulishi. Qala Abu Hayan, amesema mwanawachuoni Abu Hayan, wa fi qawlihi wala yahuddu, kauli ya Allah aliyoitumia hapa wala yahuddu, isharatun ila annahu huwa la yut'imu idha qadara. Hili tamko alilolitumia Allah, isharatun ni ishara, linaashiria hili tamko, ila linaashiria kwamba annahu huwa la yut'imu idha qadara, yeye hata kama uwezo anao, yuko vizuri, yeye hajali shida za watu wengine. Uwezo anao, lakini bora ale. Atanunua nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, samaki wa aina mbalimbali, njiwa atachinja, kuku yupo anaopikwa mzima, katolewa kichwa na manyoya na utumbo na miguu imekatwa, lakini anatiwa vile vile. Halafu wanakula wala hawavishi, wanaenda kutupa katika jaa wenye uwezo. Wakati wengine cha kukila kutwa ile hawakupata. Ye uwezo anao, lakini hajali shida na njaa za watu wengine. Wa hadha min babil aula, hii ni kipaumbele. Ukiona yeye uwezo anao, si alikuwa basi kama ana uwezo asaidie angalau matatizo madogo madogo yaliyo ndani ya uwezo wake ya watu wengine, lakini uwezo anao hautumii vizuri. Liannahu idha lam yahudha ghairahu bakhila, kama yeye uwezo anao hatoi, ndo neno lile la yahudhu lilipotumika. Kama ingelikuwa yeye uwezo hana, lakini angalau anao uwezo wa kusema, akawa convince wengine, jamani, mwenzetu pahala fulani yule ana shida, tumsaidie. Wengine huja shida za kijamii tukatangaziana humu misikitini, ndivyo sivyo? Jamani, kuna shida kadha kadha kadha, tuchangieni. Basi kila mmoja anatoa kwa kiasi cha uwezo wake bila yeye mwenyewe kujiumiza. Shida za wengine zinatatuka, jamii ndo inaenda hivyo. Sasa huyu yeye mwenyewe kwa uwezo wake hana bidii yoyote. Sasa sembuse tena akamuhimize mwingine. Kwa hiyo yeye hana manufaa wala hawahimizi wengine wenye uwezo kama yeye wa kutatua zile shida za watu wenye haja, wahitaji. Falian yatruka huwa dhalika fi'lan aula wa ahra, kwa sababu yeye ana uwezo akaliacha suala la kusaidia wanyonge, basi ndo maana Allah anasema la yahudhu, yeye mwenyewe binafsi hana bidii yoyote ya kusaidia shida za watu maskini. Kwa hiyo yeye mwenyewe hafanyi na hatosumbuka kumwambia mwingine afanye, kwa sababu yeye kishajizuia. Waqala Razi, na Imamu Fakhru Razi amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, lima qala wala yahudhu ala taami lmiskin, ikiwa kuna mtu atauliza mbona hapa Allah amesema wala yahudhu ala taami lmiskin, wala hajihimizi, hana juhudi yoyote ya kusaidia chakula cha maskini.
Walam yuqal au walam yaqul, kwa nini asiseme Allah wala yut'imu almiskin, wala hawalishi maskini? Kasema wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kwa nini asiseme tu wala yut'imu almiskin, wala hawasaidii chakula maskini? Akasema wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kama mtu atajiuliza hivyo kwa mujibu wa maneno ya Fakhru Razi, faljawabu, jawabu yake annahu idha manaa alyatima haqqahu, huyu mtu kama anathubutu kuizuia haki ya yatima, hampi yatima haki yake, fakaifa yut'imu almiskin, yatima mwenye haki yake anastahiki hasa apewe haki yake, hampi. Atajisumbuaje kumsaidia masikini? Yesi atasema yule uvivu wake tu, hataki kufanya kazi. Sasa yeye akae tu nikalishemie. Ndo alivyosema Makureshi, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu. Walipoambiwa watoe wawasaidie maskini, wasema nyie vipi? Si mnasema Mungu wenu ana uwezo wa kila kitu, ana hazina za mbinguni na ardhini. Sasa aje atuombe sie tumlishie maskini wake, kama akashindwa kuwahudumia kawaumbia nini? Mnaipata hiyo picha? Anutaimu, tutoe chakula chetu sisi tulishe. Man, tulishe mtu ambaye lau yashau Allahu atama, Allah mwenyewe angetaka si angewapa chakula, uwezo si anao, tukawalishe sie. We vipi? Sasa kama kuna haki, ambiwa hii huyu yatima ni haki yake, kaidhulumu, atajali shida ya mtu maskini? Si atamuona mvivu tu, hataki kufanya kazi, hajitumi, anategemea watu wengine. Maana aliyepata huona kama akapata kwa ujanja wake, wakati kazaliwa hana mali, hana akili, hana pesa, hana elimu, hana chochote, vyote kapewa. Aliyempa kamtahini, kamwambia basi nakupa na wewe toa. Hataki, anasema changu. Unaweza ukafanya mtihani huu hata kwa watoto wako nyumbani. Una vitoto vitatu, kile kikubwa kikubwa chao cha kwanza kile katika watatu, jaribu kuja na zawadi. Zawadi hizi nawachukulia wanangu. Sasa mpe yule kaka mtu au dada mtu, umpime akili yake. Hizi pipi tatu nimekupa wewe ndo kaka eh? Kwa hiyo kawagaie wenzio, kila mtu yake moja. Ukimuona mwanao kati ya mfukoni zote anasema baba kanipa mie, tatu zote anachukua yeye. Ujue hapa pana kazi. Yaani ile huruma kwamba nina na wadogo zangu, yeye ndo awe na huruma, anasema baba kanipa mie. Angetaka kila mtu angempa yake mwenye, hizi kanipa mie, anaficha. Sasa wewe kupimwa tu, nimekupa ndani ya nilichokupa, toa kiasi fulani, msaidie fulani. Unashindwa, anasema siwezi, haiwezekani. Hichi changu nimetoka jasho mimi, nimejituma, nimefanya kazi. Sema innama utituhu ala ilmin indi, hivi vitu mimi nimevipata kwa ujuzi wangu bwana, mimi najua kutafuta. Hichi kichwa bwana anashika kichwa, anamsahau aliyempa kichwa, akamwekea ubongo, akamwekea na kila kitu, kwamba ndo alompa mtihani huo, anamwambia toa, fanya hivi, anasema haiwezekani. Mitihani yetu hiyo. Kwa hiyo kama kuna haki ya yatima kazuia au kamnyang'anya, hili suala la kumtazama masikini asiyemjua pia itakuwa liko mbali naye. Fakaifa yut'imu almiskina man la min mali nafsihi, atawezaje aliyeinyima haki ya yatima ampe masikini kitu kinachotokana na mali yake yeye, anavyoona yake kachuma yeye, hampi. Bal huwa bakhilun min mali ghairihi, yeye huyu anakuwa ni bakhili kwa mali ya mwingine. Mali sio yake, lakini mali ya mwingine pia anaifanyia ubakhili. Wa hadha huwa nihayatu fil khissati, huu ni upeo sana wa mtu kutokujua haki yake au kutokujua cha thamani kwake, jinsi alivyokuwa mpumbavu.
Anaacha kufanya jambo ambalo anaweka rekodi nzuri akakute manufaa yake, badala yake anafanya jambo linalomwekea rekodi mbaya akapate shari yake. Huyo anakuwa ni mtu khasisi, hana akili vizuri, kapungukiwa. Ndio maana Allah hutumia lugha hizo, biannahum qaumun la yafqahun, qaumun la yaqilun, hawafahamu, hawana akili. Ndo kama hivi, anashindwa kuchagua lipi lenye manufaa. Lile lenye manufaa analiacha, lile lenye madhara ndo analoling'ang'ania akafanya. Yeye ndo huona kapita kimaisha. Liannahu yukadhibu bilqiyama, kwa sababu yeye akilini mwake anakataa kuwa kuna kiama, kuna kitu kiama. Walau amana biljazai, mtu kama huyu lau angeliamini huko mbele kuna malipo kutokana na tunachokifanya leo. Wa aiqana bilhisabi, akawa anayakini kwamba mambo yangu ninayoyafanya sasa yatakuja kupigwa tathmini, nipewe hisabu yangu. Lama sadara anhu dhalika, asingefanya vioja kama hivi, akajiwekea rekodi mbaya, akajitia matatani huko mbele. Kama anaamini asingefanya uzembe kama huu. Ukiona mtu anafanya hivi, haamini kwamba kuna siku ya malipo, ndo maana yake.